Vipi shoga yangu? Kwema? Maana umeniogopesha.
Usalama upo, lakini sio sana. Vipi na wewe nyumbani kwako? Kwema?
Mimi kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Lakini pia jana mama alikuja kuniona. Na ninamshukuru Mungu, mume wangu kidogo amepoa.
Yaani nimekutana na mume wako wakati natoka gengeni. Yaani fanya kama unaona. Yaani alikuwa ni mkali, unajua mkali? Amenifokea. Yaani alikuwa sijui hata nikwambie vipi. Kama angekuwa hata na bunduki, naona usingeniona hapa sasa hivi. Kwa usalama wangu na wako, naomba urafiki wetu uishie hapa leo.
Subira haimaanishi maumivu.
Shami rafiki yangu, kwanza naomba unisamehe sana kwa ajili yake. Afu uzuri unamjua mtu mwenyewe yule ni mkorofi. Lakini kingine wewe ni rafiki yangu wa karibu sana Shami. Labda naomba unisamehe kama kuna sehemu ambapo nimewahi kukosea mimi binafsi. Lakini pia kipindi wewe haupo, vitu vyangu vingi nilikuwa nikimwambia Lina. Naomba tusifike mbali Shami.
Rafiki yangu, naogopa. Hebu nionee huruma. Mimi naomba tu kwa usalama wangu, haswa mimi. Naomba tuishie leo tu hapa.
Subira haimaanishi maumivu hayapo, inamaanisha unaumilia bila sauti. Nilimpenda kwa moyo mzima, nikajitoa bila masharti, nikaitunza.
Ah, Mideko hivi mtoto mzuri kama wewe umenipendea nini mimi? Akati mimi ni mweupe pe, sina mbele wala nyuma, au kwa sababu ya ucheshi wangu?
Hivi ina maana unaamini sana katika ucheshi wako?
Unadhani bila kuwa mcheshi ningekupata mtoto mkali kama wewe? Mideko, mtoto mashallah, mtoto habibi, mtoto kope. Ji, aha, Mideko.
Mimi wala sikupenda kwa ajili ya ucheshi wako. Hata kama usingekuwa mcheshi, ningeendelea tu kukupenda kicheko wangu. Alafu kicheko, kwa nini unapenda sana kunichekesha?
Unajua nini mampenzi? Yaani nikikuchekesha wewe, yani naona kama nimechekesha dunia nzima. Naona wote wameenjoy. Unajua Mideko, mimi nakupenda sana. Sipendi unune nune, napenda mtoto na kitabasamu chako. Jamani kicheko. Mimi na enjoy.
Ila wewe ni mjinga. Ila ni mjinga sana kwangu. Si ndio baby?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Love you.
Jamani, kicheko nimependa mimi jamani. Abuju buju.
Moyo una maumivu ya ndani ndani, tabasamu limekwisha, hata sioni amani tena kwenye maisha.
Nakubeba.
Sitaki kuwa na subira, moyo shauti ya hasira. Oh.
Kwa hiyo leo uliamua kuniaibisha mbele ya mamako, si ndio? Kuna vitu vingine ni vya baridi sana na vina vuguvugu, lakini vinaunguza kuliko hata kaa la moto. Unaelewa maana ya neno ndoa kweli? Na unajua kwa nini katika chumba kuna kuta nne? Hizi kuta nne ni kwamba zinatunza siri ya ndoa. Ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa inahitaji subira. Lakini wewe mwanamke huna kitu chochote kati ya hivi. Unashindwa kunipa heshima mume wako kwa kunitunzia siri. Hivi unadhani mimi nilishindwa kumwambia mama yako upumbavu wako na uchafu wako wote unaofanya? Kwa mfano, unaletea wanaume mpaka hapa nyumbani, afu unajifanya kwamba nakusaidia kuchota maji. Ningemwambia ningekuwa nakuzalisha wewe. Lakini niliacha kuliongea hilo kwa sababu niliamua nikupe heshima mke wangu. Lakini wewe unashindwa kunipa mimi heshima. Wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Hivi kichwa chako kina nini wewe?
Sikiliza Maina, mimi nilikuoa sio kwamba nilikuwa nakupenda sana, ila niliamua kustiri tu ili na wewe uheshimike.
Kama usaliti nimesalitiwa, maumivu nimepewa. Oh.
Unapaswa kukaa kuzingatia sana misingi ya ndoa, sio unakaa unaongea vitu vya ndoa ni jasiri. Na kuonya kwa mara ya mwisho, sitaki kuja kusikia mambo ya ndoa ya humu ndani kwetu, wewe umeyatoa nje. Ukithubutu kutoa maneno ya siri ya ndoa yetu, utakuja kutambua kwa nini kisu kinakata lakini hakina diwani.
Kinachonikosesha amani ni mapenzi, kinacholeta tafarani ni mapenzi. Leo na ndugu hatupatani kisa mapenzi.
Wewe, haya masuala ya kulia nilishakukatalia. Unatakiwa ulie kisilence, sio unalia unapiga pia kelele. Sasa ni usiku, ni muda wa kulala, sio? Unanielewa? Mbavu mkubwa wewe, unakaa unapiga piga kelele wakati sasa muda wa kulala. Wewe mweneni huyu, nakaa namwambia maneno ya maana, unakaa unaanza kujilizaliza. Hopeless kabisa wewe. Bala zuri mkubwa wewe.
Nimekosa subira moyoni mwangu, nimekosa, yavuta heri, subira kwangu haipo. Nimekosa subira, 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 nimekosa.
Unataka kuongea nini wewe? Siku zote wanasema mtoto akiongea maneno ya kikubwa ni kwamba amekua, na mkubwa akiongea maneno ya kitoto hayo ni makusudi. Maina, wewe unachonifanyia mimi ni makusudi. Hivi unataka nitumie lugha gani kuongea ili uweze kunielewa? Eh? Kila lugha nimetumia, nimeongea na wewe, nimekueleza, lakini hauelewi. Kwa nini?
Karibu mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Karibu tuingie ndani basi.
Chimwagu, mara kadhaa nilikuwa nikipata malalamiko na shutuma jinsi gani unavyomnyanyasa huyu binti, lakini wakati nafika hapa pia kuna kitu nimeona hakipo sawa. Ni dhahiri hakuna amani baina yenu. Sasa nikwambie kitu kimoja Chimwagu, nimekuja hapa kukukanya, nimekuja kukuonya. Hivi kwani wewe huwezi kuishi na mwenzako katika hali ya maelewano?
Mjomba, mbona mimi na mume wangu tunaishi vizuri tu. Alafu isitoshe ananipenda sana.
Kale!
Subira imenivunja pole pole, nilimpenda lakini akanisaliti.
Wewe mtoto una akili kweli wewe? Kwa hiyo yaani Maina, kwa hiyo mimi mjombako ni mweu au sivyo? Nimekuja hapa bila sababu eh? Acha upumbavu, acha nidhamu ya uoga. Kwa taarifa yako, nimekutana na mama yako, amenihadithia kila kitu kuhusu anavyokufanyia huyu. Lakini nasikitika sana Maina, unanisikitisha. Badala ya kuongea kufunguka nipate namna ya kumshughulikia, unamtetea. Kweli ukipenda chongo na kengeza.
Subiri kwanza. Naomba kwanza nijue umefika hapa kama mwenyekiti au umefika hapa kama mjomba?
Hebu achana na masuala ya mwenyekiti bwana. Mimi sijaja hapa kama mwenyekiti wala sijaja hapa kama kiongozi. Nimekuja hapa kama mjomba wa Maina. Huyu mama yake Maina na mimi baba mmoja mama mmoja, na uchungu naye huyu.
Yaani wewe umekuja kunifundisha namna ya mimi kuishi na mke wangu. Sasa ni hivi, mimi huyu nimemuoa, ni mke wangu. Nina uwezo wa kufanya chochote ninachokitaka, sio vile ambavyo nyinyi mnataka. Sawa?
Hebu endelea na maisha yako. Una familia yako, una ndoa yako. Naomba uishi maisha yako. Maisha ya ndoa yetu sisi utuachie.
Chimwagu, hebu usijisaulishe kwamba unayezungumza naye ni Mr. Ganyai. Weka katika akili yako. Halafu mimi huwaga sina maneno mengi. Kwa ustaarabu nimekuja kuzungumza na wewe. Kama una akili na ufahamu, jitafakari, ujirekebishe. Wewe ni bingwa sana wa kuzungumza. Mimi sina tatizo na hilo. Nitakapokuja wakati mwingine, endapo utaendelea kumnyanyasa huyu binti yangu, utajua upande wangu wa pili. Chimwagu, pema sijapo pema, ukija pema si pema tena.
Kwa sababu ukweli ulikuwa mzito kubeba. Sio kila mwanamke anayenyamaza ni dhaifu. Wengine wanabeba maumivu yasiyo na jina. Sio kila ndoa inayodumu ni
Kaka, mbona nitisha kwema huko?
Hapana dada, wala sio kwema. Yaani pale nilichokiona mimi ni sawasawa yule binti yetu tumemzamisha katika shimo lenye wadudu wakali. Yaani anaishi kwenye mateso, anaishi kwenye maumivu makali. Yule mwanaume anamnyanyasa sana, na kibaya zaidi Maina hana hata ile kauli ya kujitetea mbele ya yule mpuuzi wake. Nimeumia sana.
Maskini binti yangu, yaani yule baba ndo kamfunga akili kabisa mwanangu. Nimeshaongea sana na binti yangu, nimeshamueleza, na juzi tu nimeongea naye anasema amebadilika.
Hakuna mabadiliko yoyote. Kama wewe amekwambia amebadilika, amekuongopea. Yaani pale mimi nilipofika nimekuta kibao kinataka kwenda kutua kwenye shavu la mtoto wetu. Yaani kufika kwangu yule bwana ndo akarudisha mkono nyuma. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi kinanifanya niwe katika haya majonzi na masikitiko, ana dharau ya kupindukia. Yaani pamoja na huo upumbavu wake ananiuliza eti umekuja hapa kama mwenyekiti, kama mjumbe. Hivi yule ananichukuliaje mimi? Ananichukuliaje nauliza? Sasa kama amezoea kusumbua watu, hiki ni kichwa kingine. Na kuelekeza dada, jitahidi sana kumtembelea binti yako kwa ajili ya usalama wake, kwa sababu pale alipo yupo sehemu ambayo kama yuko nusu jana. Wakati huo mimi nimemwachia onyo, lakini lile onyo sijalizika nalo, na bawabu naumiza kichwa, nataka nimfanye kitu yule, nitakuja kumfanya tukio yule Chimwagu, atajuta katika maisha yake.
Kaka, unataka kumfanya nini na yule mkweo, mume wa mwanao? Kinachotakiwa tuwe na subira kwanza, tuangalie tunawasaidia vipi wale watoto, kwa sababu ndoa yenyewe bado changa kaka. Hivi sasa hivi ukalianzishe balaa hilo, akishamwacha mwanao, si aibu hii?
Hivi dada, kwani wewe na mwanao mna matatizo gani? Kwa nini mnakuwa na nidhamu ya uoga kiasi hiki? Mimi sina nidhamu ya uoga, na kama mlijijua nyinyi ni watu wa busara wa kutaka kushughulikia mambo yenu kwa subira, msingenishirikisha. Mimi Mr. Ganyai sipo huko. Yule Chimwagu akiendelea kuchekewa, tutakuja kujuta baadaye. Yule anatakiwa apigwe tukio, na ndicho nitakachomfanya.
Kaka, usichukue hasira. Mimi najua kabisa mkwe wetu ana dharau, jeuri na anamnyanyasa sana mtoto wetu. Na kama kuongea tumeshaongea. Kaka, usichukue hasira kutaka kumfanya kitu. Unataka kumfanya kitu gani?
Kwa maana hiyo tumuache tu amnyanyase, amtese binti yetu. Wewe unaona ni sawa, si ndivyo?
Maina ni binti yetu na yule bado mkwe wetu. Nakuomba kakaangu, tufanye subira.
Sitaki hizo habari za kuvuta subira. Hakuna kuvuta subira wala kuvuta sigara. Sitaki. Mimi nina uchungu na Maina kama nilivyokuwa na uchungu na wewe dada yangu, kile kizazi chako. Sasa kama wewe unaogopa watu au unaogopa ogopa, hiyo ni wewe. Mimi nitamshughulikia, nitamnyoosha. Nakwambia haki ya Mungu, yule Chimwagu atajuta kwenye maisha yake.
Chimwagu bado mkweo, Maina bado mwanao. Subira ni wajibu.
Mimi niliamua kubadilisha maisha.
Niliamua niwe mtu safi, niishi maisha mengine. Lakini yule Chimwagu anataka kunirudisha mimi enzi zangu za ubaharia. Sasa wewe tumia busara zako na subira zako, na mimi natumia njia ninazozijua mimi. Kama mbwai na iwe mbwai.
Hapana kaka.
Sitaki. Sitaki bwana.
Hapana kaka, kaka naomba nisikilize, mimi dada yako.
Dada, tuheshimiane.
Sasa
Hebu naomba kwanza. Halo. Mimi sitaki. Hapana. Hapana. Mimi nakwambia kama jambo umeshaamua kunishirikisha mimi, niache nifanye mimi. Na kama jambo unataka kufanya mwenyewe, fanya mwenyewe. Mimi sitaki bwana. Hiyo nidhamu za uoga sina kabisa. Kamwambia kipumbavu bwana. Mtoto mdogo kama yule aje kuniumiza mimi kichwa.
Mama, mjomba amekuja kufanya nini sasa?
si amekuja kuhusiana na masuala yako, nimemwambia.
Yaani mama, hapa ushaharibu kila kitu. Sasa kwa nini umemwambia mjomba mama? Na wewe unajua kabisa mjomba alivyo mkorofi.
Sasa ulitaka nikamshirikishe nani kama sijamwambia mjomba wako, wakati yule mimi ndo kakaangu? Nisipomwambia yeye nimwambie nani matatizo yako? Mimi peke yangu nitatatua, nitaweza?
Yaani mama, hapa ushaharibu kila kitu. Sasa kwa nini usingemwambia hata mtu yoyote, unaenda kumwambia mjomba? Unajua kabisa mjomba yule ni mkorofi, na hapa ninavyokuambia katoka kule nyumbani kaongea kila kitu. Tayari kashaniharibia tena.
Maina, yaani nisimwambie kakangu nikamwambia mtu mwingine? Yule ni ndugu yangu, lazima nimshirikishe, siwezi kwenda kumwambia mtu mwingine. Unanielewa?
Yaani mama, kama ni hivyo ni bora tu mimi masuala ya mume wangu mniache mimi mwenyewe tu nivumilie tu. Sababu pamoja na yote mimi nampenda Chimwagu.
Ah, kumbe unampenda Chimwagu. Sasa kwa nini ulinishirikisha habari zako kama unampenda? Ungeendelea tu kubaki akubute, akuvunje. Kwa nini ulikuja kunishirikisha habari zako ikiwa kama unampenda?
Mama bwana na wewe. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini sasa fanya cha kufanya, mjomba asiendelee tena na hayo mambo, asiendelee kumfuatilia wala asimfanye chochote kile Chimwagu, nakuomba mama.
Sawa mwanangu, mimi nakuachia masuala yako na mumeo. Shiriki mwenyewe na mumeo mambo yako, ila usinishirikishe. Akikuvunja, akikung'oa meno utajua mwenyewe. Ila mjomba wako kweli kaja hapa na kaongea maneno mazito. Na kama unavyomjua mjomba wako, kaongea maneno makali, na hata hivyo mjomba wako ana mpango anaotaka kumfanyia Chimwagu. Kwa hiyo inabidi tushirikiane ili kuzuia huo mpango wake.
Mpango gani tena huo mama?
Nimekosa subira moyoni mwangu, nimekosa, nimekosa. Yavuta heri, subira kwangu haipo, nimekosa. Subira, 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 nimekosa, nimekosa. Nilijua viatu vyangu ni vya pea, kumbe na wenzangu tunashare. Inauma, inauma. Tena kwa wangu rafiki wakufa na kuzikana, mzinga wangu wenye nyuki asali anailamba. Santafanyaje maumivu naumia mimi, santafanyaje moyo wangu nauma mimi, ndio maana nimekosa subira moyoni mwangu, nimekosa, nimekosa. Yavuta heri, subira kwangu haipo, nimekosa. Subira, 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 nimekosa, nimekosa.